Kuanza kufanya vitu ambavyo vinataka kwenda mbele, watakuwa wanashindwa. Roho ya hofu ni mbaya. Tutaomba hilo eneo, kwa eneo hilo la hofu, hofu ipate kuondoka kwa watoto, kwako, kwa mume wako. Mume wako hafanyi kazi ambazo watu wengine wanafanya. Sisemi hapa, nasema kule kwingine. Nasema na mume wa mtu mwingine ambaye ananisikiza na kunitazama. Usipomwombea hiyo hofu imtoke, atashindwa kuanza kufanya anachotakiwa kufanya. Haleluya. Kuna watu hawawajibiki maeneo fulani fulani kwa sababu wana hofu. Anajua hii kazi sio ya kwetu, ni kazi za watu fulani. Ni hofu. Hiyo hofu sio nzuri, inakusababisha ushindwe kuendelea. Ni roho kamili. Kuna ukoo fulani ni waoga, yaani unakuta unaanza hawasafiri hata kwenda mjini, yaani hawatoki kabisa. Wanajenga nyumba, mwingine hapa, mwingine pale, mwingine wote, hakuna hata mmoja ambaye yuko mjini kama hapa. Hakuna hata mmoja kule Mwanjelwa, hakuna hata mmoja kule Dar es Salaam, hakuna hata mmoja kule Arusha, hakuna hata mmoja kule Mwanza. Hawatoki, ni hofu. Tukitoka tutakufa, tukitoka tukienda huko tutarowea. Maisha yao yanafanana. Huyu ana nyumba moja, akijenga kapili, twende tunafanana tu nyumba. Nini? Hofu imewafunga watoke hata kutoka. Naongea na mtu anayenitazama, zinduka kuanzia leo, anza kutoka. Zinduka kuanzia leo, anza kutoka. Zinduka kuanzia leo, anza kufanya jambo jipya. Anza kufanya jambo jipya. Haleluya. Hofu ni mbaya. Petro akaanza kuzama kwa sababu ya hofu. Hofu kaanza kumzamisha. Nini hofu? Hofu imewazamisha watu wengi, wamerudi safari walikuwa wanaendelea nayo. Nini hofu? Na katika kazi unayoifanya ondoa hofu. Iwe ni kwenye huduma, ondoa hofu. Iwe ni kwenye maombi, ondoa hofu. Amini, unapoomba Mungu anajibu. Iwe ni kwenye biashara, unaanza kulima, yaani wewe onaga mazao kabla huja, yaani unapoanza kulima shamba, ona kabisa gara lile nimeliweka, lile gara langu nimeweka gunia zangu 100. Yaani unaanza kulima maharage, lakini unaona umeweka maharage gunia 10. Unaanza kufanya biashara, unaona umefungua akaunti ya NMB, CRDB, umefungua Equity Bank, umefungua NBC. Yaani unaanza biashara, unaziona akaunti kabla hata hujaanza. Nini? Uondoa hofu. Hivyo vyote vinatokana na kitu unachokijenga ndani yako, kwamba ninaanza kulima, naona matokeo. Nanunua kifaranga, sioni kifaranga, naona mayai matrei yakienda kwenye maduka ya watu. Ninaanza, naona kabisa mahindi yamekauka, ninabeba, ninasomelea na magari, lakini ninaanza. Uko ndani yako, tengeneza kitu kabla ndani ya moyo wako, ili unapoendelea misuli yako ile iendelee kutembea katika kile unachokiona. Haleluya, haleluya. Utanielewa vizuri. Roho ya hofu ni mbaya. Hesabu 13. Nataka unayenitazama unielewe, unayenisikiliza unielewe. Haya mambo yote haya yanahitaji kuwa na imani, na mtu mwenye imani ni yule aliyeamini. Na ukimwamini huyu Yesu, yani amini kwamba kwa jina la Yesu kila kitu kinafanyika. Alipokufa akafufuka, kila kitu kikawekwa huru. Ni inategemea imani yako sasa, imani yako. Haleluya. Tunapoendelea hapo, nataka nifundishe hivi. Jambo lolote unaloanza kulifanya ni kuondolee hofu, ujue jinsi ya kutengeneza mazingira ya misuli, ili unapoendelea ujue ni jinsi gani ya kusimamia, ni kitu gani kitakachokusaidia unapoendelea. Kabla hujaanza jambo, yaone matunda kabla. Yaani kabla hujaanza kulima, ona mazao umeshavuna. Haleluya. Uyaone na mavuno. Unaposimamia ile imani na kitu unachokiona, yaani mtu hawezi kukutibu hapa katikati kwa sababu ya kile unachokiona. Haleluya. Unapofungua biashara yako ama unataka kuanza kufuga, nimekwambia unapoanza kufuga, yaani unanunua ndama yaonage na maziwa mbele. Haleluya. Hapo ndipo utakapokuwa na misuli hapa katikati, mtu aweza kukubabaisha. Nataka nikwambie hivi, haya mambo tunapokwenda kuivunja hii roho ya hofu, uelewe kwamba navunja roho ya hofu. Ninapoanza kujenga banda la ng'ombe, naona ng'ombe 10 mbele, hata kama huyu namuona mmoja. Ninapoanza na huyu mtoto mmoja, naona wale 9 ambao naona ndani yangu kwamba ninao watoto 9. Hao ndio ninaoona. Kwa ninapopambania mke wangu, ninajua mbeleni kuna watoto wengine hawajatoka 5, maana nawaona wale 4, bado 5. Kwa Unaongoza. Kile kuona unaongoza ndicho kitakachokusaidia kutunza hapa katikati ule muujiza wako unaoona mbele. Haleluya. Kwa chochote unachoanza, tangulia kukiona kabla ukubwa jinsi kilivyo. Hata mtu akikubabaisha hapa, hautaweza kukubali kurudi nyuma kwa sababu ya kile unachokiona. Haleluya. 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 Kwa hiyo unapozivunja hizo roho, kuna watu hawaendelee na kitu hapa kwa sababu ya hofu. Mpaka sasa walisharudi nyuma. Nini? Hofu imetanda. Haujafanya kitu chochote. Naye nitazama na kunisikiliza. Nenda kaombe kazi leo na kazi utapata. Nenda kaanzishe hiyo biashara leo na utaendelea. Nenda kaanzishe, fungua mlango ambao unaogopa kwamba una vitu kidogo. Yaani wewe onaga vile unavyoviona mbele. Acha kuona sasa hivi unachokiona. Ona mbele. Ukiona mbele matunda ndicho kitakachokusaidia kusimamia kile kidogo ulicho nacho, ili mbele unakoenda. Hapa katikati asiwepo mtu wa kukuzuia. Haleluya. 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 Hesabu 13:26. 26 mpaka 33. Anasema hivi: wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadeshi. Wakawaletea habari wao na mkutano wote wakaonyesha matunda ya nchi. Wakamwambia wakasema, tulifika nchi ile uliyotutuma, na katika hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Muhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima, na Mkanani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordani. Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa. Wale walikuwa ni watu wa kwanza. Hebu sikia. Wale walikuwa ni watu wa kwanza, hatua ya kwanza. Wanawaambia watu na wanawatishia watu kwamba kule tulikoenda, sikia vitisho hivyo. Yaani kama kuna mtu mwingine alienda kuomba kazi kwa kukosea, kwa ulimi wake alikosea, wakamnyima kazi, anataka waambukize na watu wengine kwamba ile ofisi sisi tukaenda kabisa. Ile ofisi ile, yani hawapokei hata kupokea. Kumbe jinsi ulivyoingia, ulivuta mlango bila hodi, ukakaa tu bila kusalimia, ukaweka barua, ukuuliza hata kusalimia kwa hekima. Wakasema hapa mtu anayemtafuta hayupo, hata kama yupo kwa kukosea. Hawa walipoenda kule walianza kuleta vitisho kwamba hey, wana wa Israeli, matunda ni haya. Kweli ndio Mungu aliyetuahidia kwamba tutakula matunda tunakwenda. Matunda ni mazuri na watu, ila mijitu inayokaa kule, kuna Wanefili, kuna Wayebusi, kuna Wahiti, kuna mijitu iko pale. Yaani makabila yote unayosikia mabaya ndio yanayoishi pale, na ndipo mnaposema tukapite. Vitisho tayari. Wanakwambia utaanza hiyo biashara, utaweza bila mganga wa kienyeji? Nataka nikwambie, waganga ni takataka. Yesu ndio dawa. Ukianzisha biashara, anza na Yesu. Ukianzisha safari, anza na Yesu. Ukianzisha ukulima, anza na Yesu. Ukianzisha duka, anza na Yesu. Ukianza huduma, anza na Yesu. Wanaoshindana na wewe watashindana na Yesu. Watakapokuta moto watasema ni mbaya. Watakapokuta radi watasema ni mbaya. Watakapokuta bahari watasema ni mbaya. Nini ulianza na Yesu aliye hai? Haleluya. Nakwambia unayenitazama na kunisikiliza, anza na Yesu, usianze na waganga. Hivyo vyote ni vitu vya gizani. Wao walipoenda walianza kuwatishia wana wa Israeli, tunakokwenda kuna matunda mazuri, lakini hey, mjue kuna viboko, mjue kuna mijitu inayopiga mitama, ikikutazama tu unaanguka. Kuna mijitu, yani vitisho, vitisho. Wanakwambia biashara ukianza, watu waliingia hasara, usiogope. Alishindwa ni yeye, tuliye naye ni mkubwa wa kutushindia. Walishindwa kuanza ile biashara, wanasema unataka kuanza biashara hii, wewe una mtaji gani wewe? Wewe anza, Anza, tuliye naye ni mkubwa kuliko wao. Tuliye naye ni mkubwa kuliko wao. Uliye naye ni mkubwa kuliko wao. Haleluya. Wakafika wakawatishia watu, wengine wakafa moyo, hawakosekanaji. Wakafa moyo, wengine hawakufa moyo. Endelea kusoma. Biblia inasema 30 ile anajitokeza shujaa ambaye haangalii milima, haangalii moto, haangalii vitisho wala haangalii kitu chochote. Anasema Kalebu akawatuliza watu. Moyo wa Kalebu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Huyu ni Kalebu. Kalebu anasimama. Simama katika nafasi ya Kalebu mama. Baba, simama katika nafasi ya Kalebu. Wewe mtumishi, simama katika nafasi ya Kalebu. Kalebu akasimama. Kama ni kwenye ukoo wako simama. Waambie koo zingine zilishinda na sisi tutashinda. Makabila mengine yalishinda, kabila letu tutashinda. Nchi nyingine ilishinda na sisi nchi yetu itashinda. Hata wakitutishia wakisema hivi, hakuna misaada huko Tanzania, msaada wa Bwana ndio utakaotuwezesha. Hata wakisema hatuna misaada ya kuwaletea madawa, iko dawa ambayo ni damu. Yesu Kristo alikufa akafufuka, uko msaada. Unaponitazama mama usihofu, unaponisikiliza usihofu. Wewe nataka nikwambie, hofu hiyo wanakujengea tu, kama wana wapelelezi wa kwanza wakawajengea watu. Hao unaosikia wanawatia watu hofu ni wapelelezi wale wa kwanza ambao wanataka kujua habari za Tanzania. Wamama wanasemaje wanaposikia hiki kinywa kinanena? Nataka nikwambie hivi, hatutetereki kwa sababu Yesu yupo. Hatutetereki kwa sababu Yesu yupo. Hata wakitukosesha misaada, iko nguvu katika jina la Yesu ambaye itatuvusha katika hilo eneo. Oh, haijalishi utapita katika eneo gani, mwite Yesu atakushindia. Haleluya. Hawa watu, akasimama Kalebu. Hiyo roho ya Kalebu ndio nakuombea iwe kwako. Unanitazama na kunisikiliza, ondoa hofu, uwe na roho ya Kalebu. Ukivunja hayo maroho, roho ya Kalebu ikuvamie. Unapotembea kila mahali, tembea unaona kitu kabla hujakifikia. Tembea unaona matunda kabla hujaanza. Tembea unaona umefika Dar es Salaam. Unapokata tiketi, ona uko Dar es Salaam. Unapokata tiketi Dar es Salaam, ona uko Mbeya. Unaanza kulima, ona mavuno wanapakia kwenye gari. Unaanza kufunga dukani kule Tunduma, ona uko Mbalizi, uko dukani kwako, unahudumia watu. Naongea na mtu anayenitazama, anayenisikiliza, ona kitu kabla, ndicho kitakachokupa misuli hapa katikati, kupigania unachokiona, kupigania kile unachokiona mbele. Haleluya, haleluya. Kalebu anasema bali wale watu wakapanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya na ile nchi walioipeleleza. Wakasema, ile nchi tuliyopita katikati ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu. Wanaendelea bado, watu wanaoikaa na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili na Waanaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nasi tu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Bado wanaendelea kutia hofu, lakini Kalebu alisema twendeni tukatamalaki. Hebu simama. Ni eneo la pili, nimegawa na eneo la tatu, subiria la tatu. Hii ni eneo la pili. Simama tuombe. Haleluya. Omba, omba ile eneo. Huu ndani unaona, nimesema onaga kitu kabla. Ukiona kitu kabla, unanitazama na kunisikiliza. Huyu mtumishi wa Mungu Kalebu aliona vitu vingi, akasema twendeni kutamalaki. Nimeona matunda, nimeona fedha, nimeona mali, nimeona mifugo, nimeona maziwa, nimeona asali, nimeona maji huku tunakopita jangwani kule yapo, tutaoga na kuogelea. Anaona vitu kabla. Ona vitu kabla. Mwambie Mungu, niondolee roho ya hofu. Roho ya hofu ni mbaya. Hapa hapana mbwembwe tena wala nini. Omba, ondoa roho ya hofu, naye nitazama na Kusikiza. Hofu imekufanya usimame hapo ulipo. Hapo ulipo ndio hofu yako na ndio kiwango chako cha kuamini. Hapo hapo ulipo. Mtu anaposema mimi sasa hivi nataka niagize gari, gari unashangaa. Mwenzako analiona gari, wewe unashangaa. Mwenzako anataka kufungua duka, anasema bwana, hapa patakuwa na milango mitatu, minne, mimi nitakuwa nakaa hapa. Anatengeneza kabisa, anasema kaunta yangu itakuwa hapa. Wewe unashangaa. Usishangae, anza, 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 tiwa wivu, ona kitu kabla. Ili unapokipiga unasema hivi anang'ang'ana na nini? Ninakiona kitu mbele. Haleluya. Mwambie Bwana, ninaomba niondolee leo hofu kwa jina la Yesu. Mazingira ya uchumi, mazingira ya huduma, mazingira yoyote, katika ofisi yoyote, katika masomo yao wakiwa na hofu hawatafanikiwa. Katika huduma zao wakiwa na hofu hawatafanikiwa. Hata ikiwa ni kuanza kulima, kufuga, kwenye biashara, ofisini, kusoma, kufundisha, kuhubiri, kunena, kushuhudia, ni hofu ndiyo inayokusababisha usifanye. Ondoa roho ya hofu, ondoa roho ya hofu, ondoa roho ya hofu. Hofu imekufikisha hapo ulipo. Hapo ulipo ni hofu, ni jinsi unavyoamini. Roho ya hofu, ondoa hofu maishani, si kwako tu, kwa watoto. Waondolee watoto wako hofu, waondolee watoto hofu. Huyo mume wako amekwama hapo alipo kwa sababu ya hofu. Hao watoto wako wamekwama hapo walipo, hawaanzi hata kufanya kazi, hata wewe uanzi. Ondoa hofu, ondoa roho ya hofu. Ile kazi ni hofu, ni ile kabisa. Iondoe roho ya hofu, vunja hiyo roho, vunja hiyo roho. Hiyo ni roho kamili imewazuia watu, wamechelewa mpaka leo. Roho ya hofu iliyotanda Paris, iliyotanda Mbeya, iliyotanda Tanzania, ondoa hofu huko mahospitalini. Ile hofu imefanya hapo ulipo, ulikokaa, hata kuanza kulima watu wanashindwa kwa sababu ya hofu. Ondoa hofu, ondoa hofu, ondoa hofu kwenye moyo wako, moyo, kwenye moyo wako, ondoa hiyo roho ya hofu, ondoa hiyo roho ya hofu. Hofu ni mbaya, hiyo ni roho, hicho ni kizuizi, hicho ni kizuizi kinachofanya wengi wamekaa tu, wamekaa tu, wamekaa tu. Ondoa hofu, ondoa hofu. Hofu ikiondoka wataanza kutamalaki. Mwambie Bwana, naanza kutamalaki kuanzia leo, ninaanza kutamalaki. Hii hofu initoke, na tamalaki sasa. Naliona duka langu, naanza kutamalaki. Naona mifugo yangu, naanza kutamalaki. Naona biashara yangu, naanza kutamalaki. Naona ukulima wangu, naanza kutamalaki. Naona mazao, naona maduka, naona magari, namuona mke, namuona mume. Bado unaponisikia, anza kutamalaki, tamalaki kilicho chako katika ulimwengu wa roho. Ondoa hofu, omba ile roho ya Kalebu, roho ya Kalebu iwe ndani yako, roho ya Kalebu iwe kwa watoto wako, iwe kwenye mume wako, kwa mume wako, kwa watoto wako, kwa mke wako, huko ofisini, roho ya Kalebu iwe ndani yako. Usiogope, usiogope, omba hiyo roho, roho ya Kalebu iwe ndani yako, iwe ndani yako, roho ya Kalebu, roho ya kutamalaki iwe ndani yako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.